Friday Ponde 1 and 2 ni Mr. Playlist bwana, umenianzishia dude fulani hivi la kinyama sana rafiki yangu. Afrika kama sio Afrika rafiki yangu.
Hatari.
Watu wananyoosha.
Noma.
Watu wananyoosha mbaya. Bwana, na kwa sababu gani unajua kitu kama hichi hapa kimekuwa vizuri, nyimbo kama tulioanza nayo leo ya Fireboy na Asake inaitwa Bandana. Bwana, idude kwanza wana kumbe bwana alikuwa ni wana kitambo sana toka utotoni.
Ndio.
Picha linaanza.
Ndio.
Ndio maana hata kumuona chemistry iliyokuwepo katika nyimbo hii, katika ngoma hii hadi kwenye video.
Hii ngoma.
Ukiangalia pale mwisho ni kwa oya mwanangu, we made it mwanangu. Yaani ile feeling ya ukweli kwenye video pale.
Yeah. Sasa.
Yaani dai bwana, imekuwa bonge moja la kitu. Na hao wote wamewezeshwa na msanii mmoja kuitwa Olamide. Bwana ndo anasimamia michongo ya watu wote, unaona wana shine, unyama mwingi, mavideo makali kama hivyo. Na mwanangu Asake juzi kati tu hapo mwanangu, mziki umeshamlipa tayari, ameagiza kitu fulani hivi challenge pale nje kimepaki, alafu kitu fulani hivi kama cha gorofa mbili juu rafiki yangu. Alafu hizo anakwambia ni hela zake mwenyewe ambazo amehaso kwenye mziki, sio kwamba Olamide sijui hizo. Bwana, katika game mshikaji amesainiwa mwaka 2020, lakini alikuwa
Noma. Mgeni, yani ni kiufupi ni mgeni kwenye muziki eh.
ni mgeni yani. Yani kwa maana yake ana miaka miwili tu, lakini angalia
Lakini balaa lilifanya miaka miwili na kubwa.
da, I say kitu ni kubwa sana. Kwa hiyo tunajifunza nini hapo watu wa Tanzania kwamba unaona mtu amesainiwa kwenye game, kwenye lebo, alafu miaka miwili tu amepata mafanikio makubwa sana kiasi cha kwamba sasa hivi akienda hata bara la Ulaya akiandaa show, bwana, inakuwa anajaza, yani sold out kabisa.
Anajaza.
Mnafikiria ni kitu gani ambacho wenzetu wanakifanya mpaka wao wanakuwa wanabamba sana yani sehemu zote yani dunia nzima?
Ishu kubwa ni kwamba unajua mziki unahitaji uwekezaji.
Yeah.
Wanatumia nguvu kubwa katika uwekezaji, na pia licha ya uwekezaji wanafanya vitu ambavyo vinamshawishi mtu kukaa na kukiangalia pia, na ndio maana inakuwa ni rahisi kupenetrate katika pande mbalimbali.
Okay. Yeah.
Yeah.
Vipi wewe umewekeza kwenye game lako unalofanya?
Uwekezaji wangu mimi sio mkubwa kihivyo kwa sababu yeah, uwekezaji wangu mimi sio mkubwa kiasi hicho kwa sababu bado na struggle.
Sogeza mic mdomoni, yeah. Okay. Kwa hiyo unafikiria vipi utawezaje kufikia level kama hizi hapo hizi tunazoziangalia hapo?
Kufikia kwangu mimi ni kwamba mi bado nahitaji watu wa kuwekeza katika mziki wangu.
Okay.
Yeah, nitakapopata mtu wa kuwekeza katika mziki wangu ni rahisi sana kufika, kwa sababu naamini natengeneza kitu ambacho mtu akisikia anajua kwamba ni mtu fulani anafanya kitu fulani.
Yeah. Bwana, nimekuelewa sana kutokana na hata hawa wenyewe tunaona hapo kuna watu wamewekeza juu yao, kina wasanii wakubwa waliotangulia kina Olamide nini, wakasema bwana nyinyi mnaweza, fanyeni jambo. Tunaona sasa hivi maduda yanakuwa yanang'aa. Bwana, kwa hiyo bwana Watanzania, Afrika nzima tunatuangalia right now kupitia DSTV 383. Bwana, DSTV bwana wametupa shavu kubwa ese, wanasimamia show yetu ya Full Dose, na right now kinaendelea ku happen pale mjini Sinza B-Max Lounge.
Kwenye full dose.
Bwana, tukitoka hapo mwanangu tunafanyaje mwanangu Mr.
Tunadondoka pale.
Bwana, tukitoka hapo tunadonga zetu nani pale B-Max Lounge pale Sinza Mori.
Sinza Mori.
I say kila kitu kinapatikana pale kati se.
Ah.
Yeah, unyama ni mwingi sana na vibe zote zitakuwepo pale, ma DJs wakali, Titna, DJ Space hapa, tukitoka hapo tunadumkia pale DJ Nico Track. Bwana, Mr. Sharpshooter anakuambia, yani anadungunyua yani unyama kama wote. I say leo hapa studio tupo na wasanii wetu hapo kama wote. Sasa hapa tulikuwa tunalasha lasha tu right now. Wataenda kutuambia wanaitwa akina nani na nini leo wametuletea ndani ya the base ya ITV. This is how we do it. It's your boy Smart Mnyaga right here. Yeah, the most expensive one. Yeah. Bwana, wanangu, sikia, sijui tuanze huku mwanetu kidogo kama ongea na Tanzania right now, nani unaitwa na nini leo umetuletea ndani ya the base? Bwana, kwa nini yani upo hapa yani? Muda kama uwapa.
Bwana, mimi naitwa Medi Biz, ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah, made the bees. Okay.
Na leo nimekuja na kazi yangu mpya ya baada ya kukaa kimya muda mrefu.
Ah.
Okay.
Ya, nimekuja na kazi mpya kabisa, yani ambayo ipo kwenye maganda.
Yeah.
Haijafunguliwa sehemu yoyote.
Hiyo mic itulize mdomoni hapo ili tukusikie vizuri kabisa mzee wangu eh.
Ya. Hii haijafunguliwa sehemu yoyote zaidi ya hapa ITV The Base.
Yeah.
Super Blunt.
Oh, hii hapa ni exclusive kifupi.
Exclusive.
Eh bwana mwanangu wewe kwa nini unasema baada ya muda mrefu sana vipi kuna kazi ngapi uliziachia hapo nyuma kipindi gani na kipindi gani ambacho ulikuwa umepumzika kwenye muziki mpaka leo kuja kufanya exclusive hapo ndani the base ya ITV. Yeah.
Of course nilifanya kazi nyingi kama kazi tatu ambazo nimezirelease ambazo zimeenda, lakini sio kwa ukubwa ule.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, sio kwa ukubwa ule, lakini nilikuwa kimya kidogo kutokana na harakati za kimaisha.
Okay.
Yeah, sasa nimerudi tena, nimerudi upya.
Maisha siku kote, yeah.
Yeah, of course.
Kwa hiyo leo dude letu umetuletea idea yake nini na linaitwaje, director alikuwa nani na producer wa mzigo mzima.
Yeah, wimbo unaitwa Ngumi Kama Pombe.
Bwana ngumi kama pombe.
Yeah, kwanza hapo lazima waelewe Tanzania, ngumi kama pombe.
Okay.
Yaani ngumi ikinasa lazima ulewe.
Haya. Kwa hapo manake yani unazungumzia ngumi kupigwa ni mtu hapo au pombe nazungumziwa.
Ya, nazungumzia ngumi kupigwa, nazungumzia maumivu ya ngumi.
Kama pombe.
Yaani ngumi kama pombe.
Sasa kama pombe watu wanasema pombe tamu, bia tamu.
Yaani inamaanisha pombe ukinywa si unalewa. Na ngumi pia ni kilevi, ukipigwa ikikaa vizuri lazima ulewe mzee.
Kwa hiyo wangu nataka kunikumbushia kipigo cha Mandonga ile.
Mandonga ndo akina Mandonga. Umeona Mandonga alilewa, watu wakasema oh, kaingia stejini, si kaingia ulingoni kalewa. Hawezi kulewa, ile kilichomlewesha ngumi.
Ile ngumi ile. Bwana tenda kuliangalia dude yani ile hapo mwanetu katuletea nini unyama kama wote.
Ya director anaitwa Beka Mswazi, ya kutoka brand ya Mkubwa Fella pale.
Yeah. Okay.
Ya producer anaitwa Dubai.
Wewe mwanangu unaonekana mitaa Temeke moja.
Hapana, mtaani ni Tabata.
Okay, TBT, oh TBT, shout out to Tabata.
Yeah, Tabata.
Eh bwana mwenyewe mtani kwangu huko. Eh bwana sema nini? Shout out kama zote, ha?
Kwa hiyo leo na release ngoma hii hapo Tanzania, naomba waipokee.
Yeah.
Nimezungumzia ngumi, nimezungumzia mabondia wa Tanzania, mchezo wa ngumi sasa hivi uko juu sana.
Yeah.
Ya, nimezungumzia, unajua unapokuwa sometimes unapokuwa huna uwezo usitake kuchokoza watu ambao wana uwezo. Kuna watu huwa wanachokoza chokoza mabondia mtaani, unajua mabondia sio watu wazuri. Unaweza ukapigwa ukalewa. Kwa hiyo nimeizungumzia ngumi humo ndani.
Eh bwana unyama kama wote mwanangu Medviz ametuletea ngumi kama pombe.
Oh yeah.
Tutaenda kuliangalia dude right now. Ongea na Watanzania hapo sasa, ujitambulishe right now, nini jina lako nani nini, kwa watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza ambao wanakujua ndio mwendelezo, ongea nao hapo.
Kwa majina naitwa DQ Official aka Mnyaga Twasafi.
Okay.
Leo niko ya Mnyaga Twasafi.
Mnyaga tu Wasafi. Yaani hebu sio nielewesha hapo. Unajua hivi jina langu Mnyaga.
Wewe ni Mnyaga, ni Mnyaga Twasafi.
Smart Mnyaga. Mnyagati.
Mnyaga Twa.
Mnyagatwa. Mnyagatwa si kabila ile?
People from Dodoma.
People from Dodoma.
Yeah, Gogo tribe.
Oya, oya mwanangu makao makuu Dodoma. Oya, shout out to you.
Shout out.
Oya, ongea nao mwanangu.
Leo nipo The Base kwa ajili ya kutambulisha video yangu mpya inaitwa I Swear, na nimekuja kutambulisha I Swear kwa sababu kwanza katika I Swear nimezungumzia mapenzi.
Yeah. Yeah.
Mapenzi ya kwamba nimeumizwa, yana run dunia in short, nimeumizwa.
Yana run dunia.
So I swear ni kwamba asante kwa maumivu, lakini sitokuja kulipiza chochote ambacho umenifanyia.
Okay.
Ya, na pia sitokuja kulipiza chochote ambacho umenifanyia.
Sasa usi anakuwa ex akishakuumiza.
Ni ex, sure ni ex. Lakini sitakuja kumfanyia chochote, I means kwamba kumlipizia labda kwa ubaya.
Ako.
Au unajua kuna watu wengine wanajenga ya fresh, haina noma.
Okay. Akiwa na shida nini akipigia simu fresh. Ndio.
Ila nimempa shout out popote atakapoenda ni bless. Ndio maana I swear. Sina kinyongo na yeye.
No. Wasema mapenzi haya sana kwa amekuumiza alafu unakuwa yani fair tu au sio?
Fair, inabidi iwe hivyo kwa sababu kuna wakati sio lazima umforce mtu aje kwako.
Vipi true story au imekuwaje kwaje mpaka umeandika ngoma kama hiyo? Unajua ngoma hizi zinakuwa zinaendaga na story fulani hivi za ukweli au?
Yeah, inaweza ikawa ni true story. But unajua vijana wengi sasa hivi au in short, yeah, mapenzi ni kitu ambacho kimetanda sana sasa hivi.
Sogeza mic mdomo, yeah. Yeah.
Unapozunguka kokote utakutana na mapenzi. Unajua, inaweza isiwe mimi, anaweza akawa mtu fulani kakupa story 1 2 3.
Okay.
Lakini actually mimi ni msanii, ninapopokea kitu ni rahisi sana kukifikiria na kukifanyia kazi.
Okay, director na producer nani katika kazi hiyo?
Katika kazi yangu director ni Sabisam, producer ni PJ Nice Record.
Yeah. Ah, nice record.
Au ni watu ambao wananifanya mimi nafika pale ambapo napohitaji.
Unafika okay.
Sijafikia malengo kwa sababu bado nahitaji uwekezaji, lakini ni watu ambao wananipa support kubwa sana katika muziki ambao mimi naufanya.
Yeah. Okay, yeah.
Pia kuna Sasina Brandi ambaye naye ni my bro, ananisimamia katika michango mbalimbali.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, watu hao ni wa muhimu sana.
Eh bwana, unyama ni mwingi sana. Ukiwa unapata support kama hivyo, unakuwa unapata moyo wa kufanya kitu kizuri ambacho sehemu ambacho kitu unakifanya, kwa hiyo unakifanya kwa ufasaha.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo inabidi mwanangu keep it up kwa sababu una watu wengi sana nyuma yako wanategemea wewe ufike sehemu ile pale. Kwa hiyo inabidi uoneshe kweli, yani kwamba kweli.
Yeah, ni kweli kabisa.
Eh? Inabidi tukaangalia video hapa nione kweli kweli au sio?
Yeah. Ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli.
Pass mic hapo kwa mwanangu kutoka Chuga kule moja.
Yeah.
Bwana, ongea na Tanzania hapa right now.
Oi, my people ambao mnaangalia sasa hivi ITV The Base.
Okay.
It's your boy Jan Sizzle all the way from A Town, natokea Undertown. Yeah, hii ni project yangu nimeileta Gero. Inaitwa Gero. Hii ni kwa wanangu wote wa mtaani ambao wako Gero na wenye ambition kubwa ambazo wanazifukuzia every day, yani every day wakiamka wanazifukuzia.
Yeah.
So hii ni track yenu, naomba muipokee like yeah, ni track kubwa sana, naamini mkisikia itakuwa ni kitu kimoja ambacho kinahitajika kwenda duniani. Yo, so kitu kikubwa sana ni support, like na request support yenu kila siku every day.
Oh.
Msikilize mziki mzuri kutoka kwangu. Naamini yeah, I got some different sound.
Bwana, gero. Sasa kwenye gero umeimbia tu na niliu maniga ni ama washikaji fulani. Yaani kwamba wewe mabebi wewe huna habari nao, si ndio?
Unajua nini brother? Ani gero.
Au kimbia au Chuga waelewi kabisa ukiimbia mabebi ni.
Gero haimaanishi kwamba iko kwa jenda moja tu.
Yeah.
Gero ni jenda zote kwa sababu nowadays hata mademo wamepangisha magero bro. Kwa hiyo hata watoto wa kike, watoto wa kiume, hii ngoma ni kwa watu wote, yani kwa jenda zote zile.
Eh.
Kwa hiyo kama kweli uko gero like una feel the pain, maana ukiwa gero ni katika kujitafuta katika maisha.
Okay.
Katika unawaza kwenda kuwa na kwako, unawaza kupata vitu vyako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale gero pale ndo msingi unapoanzia. Kwa hiyo gero iko kwa watu wote. Gero watu wanaonoka gero ni watoto wa kiume na wa kike. Kwa hiyo hii ni track yenu.
Okay, bwana. Sasa right now mimi sitaki kuongea sana, nataka tukaangalie vichupa, tuone unyamwezi, uwekezaji ambao sisi wa Tanzania tunaufanya, ma upcoming artist wanakujaje sasa hivi.
Sure.
That's why mimi napenda sana kuambia, nataka nipeleke watu wengi sana waende international. Kwa sababu tuna watu wachache sana kule international. Kwa hiyo inabidi tuongeze juhudi sana, tuwekeze katika kazi tunazozifanya na vile vile tusisahau kuetia kazi zetu katika social platform zile ambazo za kidunia kote.
Sure.
Vipi wewe kule umeweka katika zile platform zote muziki wako unapatikana?
Mi watu wangu tu watapata mziki wangu kote kwenye digital platform zote tu, wakienda wakistream Jan Sizzle wanapata YouTube, Spotify, Apple Music, kote kodiza una search Jan Sizzle.
Yeah. Eh bwana, tambulisha video hapo right now tukaliangalie. Sema hapa nataka tutambulishe zote tukaziangalia zote tatu. Kwa hiyo utatambulisha wewe, utaenda kutambulisha yule kule, afu na wewe utakuja kumalizia hapa. Then tutaenda kuziangalia hizo video hapa. Mnyama kama wote, uwekezaji ambao tunauongelea hapa tu. Mimi nimeanza na ile video hapo kwa makusudi, unajua.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Na juzi hapa Don Jazzy ametambulisha msanii mpya. I say, huo utambulisho tu mzee wangu. Nikasema kweli uwekezaji inabidi uwe mkubwa sana kwa hapa Tanzania.
Kabaya.
Eh bwana, bila kusahau right now kinaendelea ku happen pale mjini Sinza Mori B Max Lounge. Eh bwana, tunakihapenisha ma DJs kama wote. Eh bwana, unaambiwa hivi tunakupa dose kamili ya muziki mzuri. This is how we do it. Your boy Smart Mnyaga right here, the most expensive presenter in town. Nipo na DJ Speso kwenye 1 and 2. Eh bwana, this is how we do it. Sasa hivi hapa tunaenda kutambulisha mavideo, tukaangalia unyama uliokuwepo kwenye machupa na uwekezaji kama wote. Sikia, tambulisha video mwanangu, tukaangalia chupa.
Yo yo, this is Jan C double Z L E, Jan Sizzle one more time.
Okay.
Niko hapa na track yangu ya Gero. Hii ni track like Ya watu wote. Hii track ni ya watu wote. Kwa hiyo kama uko ghetto unajitafuta, hii ni track yako.
Yeah.
So much respect. Hii track imefanyika Chuga. Hii track imefanywa na Daki, audio amesimamia Daki huyo huyo, like video imesimamiwa na Frank Sam, Studio Blasphemy Republic kutokea Undertower.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
So shout out kwa watoto waliohusika hapa ikiwemo Ian Rose. Yo, much respect sana.
Eh bwana, right now bado tunaendelea kutambulisha video nyingine kutoka kwa mwanetu kule Ongea na Watanzania. Tutaenda kuangalia video zote tatu hapa Unyamwezi kama wote.
Yap, yap, what up wa Tanzania. Mimi naitwa Medi Busy. Nimewaletea mziki mpya kabisa. Yaani nimewaletea idea mpya kabisa. Video hii hapo hiyo inaitwa Ngumi Kama Pombe. Ya director amefanya director Beka Mswazi.
Yeah.
Producer wa Dubai Classic.
Okay.
Shout out kwa wote ambao wameshiriki. Bodyguard wa Diamond, Onesmo Rupia, shout out mjomba.
Oh, mwanangu una watu.
Na wabongo wote ambao wamesupport kazi yangu.
Nakubali.
Mamen DJ Speso. Kina happen leo kinoma noma.
Yeah. Oya, tukitoka hapo tunaingia zetu kwenye full dose. Right?
B Max Lounge.
Oya, VMAX Lounge pale mjini Sinza Mori. This is how we do it. Oya, vibe kama lote mwanangu. Tambulisha video hapa right now.
Yo, what up, it's your boy D Classic, the Batman Killer, Mnyaga Twasafi.
Yeah.
Yo.
Yeah.
Naitambulisha video yangu I Swear, na naamini ni muziki mzuri mtaupenda. Unapatikana katika platform zote, unaweza kunipata DQ Official.
Yeah.
Yaani sina maneno mengi lakini kazi ndio inaongea.
E bwana, kazi ziendelee kuongea, uwekezaji tunabidi tukuangalia hapa right now. Kama kuna vitu vya kuongezea, kama kuna vitu vya kupunguza, kama kuna vitu vya kufanya nini, bwana sema nini, sisi tunakuwa tunaongezea, tupunguze wa nini. This is how we do it. Press play. Yeah.